Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الإسلام رباطا قويا بين قلوب المؤمنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هدى من شاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إلى خير أمة وأتباع. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وأتباعه الأبرار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye alijalia dini yetu ya Uislamu kuwa na mshikamano wa nguvu kati ya nyoyo za waumini wa kweli. Lakini kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenye uwezo wa kumuongoza amtakaye kunako njia iliyonyoka. Na ninakiri kwa moyo wangu pia nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mja wa Allah na ni mtume wake katika umma huyu, mwalimu mzuri mwenye kujua kuwahimiza wale watakaokuwa tayari kuifata njia iliyonyooka. Ya Rabbi, nakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yeye na halize na sahaba za kiramu watakasifu walioifanya kazi ngumu baada ya mtume kufishwa, wakaifikisha dini kule ambako haikuweza kufika zama zake mtume, na wale wote watakaofuata mwenendo na nyayo za hao hadi siku ya mwisho. Ya Allah, na kuomba nijalie mimi na waumini wote tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Kila mmoja ajipange, apambane na nafsi yake, autafute ucha Mungu kwa hali zote. Ukiupata ucha Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ngao kila utakapoguswa na lile ambalo utatambua hakuna kiumbe awezaye kukuokoa isipokuwa Muumba, ukahitaji msaada wake, Allah atakuitika. Ameahidi, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika anayepokea maombi ya wacha Mungu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ukiupata ucha Mungu utakuwa mwepesi, wakati mwingine hautasubiri hata uchangishwe katika njia zake Allah mwenyewe, utakuwa unajituma kwa sababu utatambua kila unapotoa ni deni umeandikisha kwa Allah, na siku ya mwisho atakulipa. Ukiupata ucha Mungu, Allah atapanua kifua chako, kila neema ambayo unayo hata ikiwa dogo, utatambua vilivyo kwamba kuipata neema hiyo sio ushapu wako, bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha. Utamshukuru kwa neema hiyo, na Allah ameahidi ukimshukuru itadumu, itazidi. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, wabishukri tadumu ni'am, kadiri mnamshukuru Allah kunako neema alizokupeni, ndiyo njia pekee ya neema hizo kuweza kudumu. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, watu wenye busara, watu wenye hekima, watu wenye akili ni wale ambao kwa miaka yote, kwa nyakati zote, kwa kila wakati huwa wanajifakharisha wanapokuwa wanawazungumzia watu wema, watu wa hekima, watu wa busara ambao waliishi kwenye nchi zao, kwenye miji yao, zama zao, Waliojitolea wakaitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakafikia kuondoka ulimwengu ili hali wako kwenye kazi kama hiyo. Watu wenye akili, wenye busara huwa kwenye dua zao hawasahau watu hao, wanawakumbuka na kuwaombea Allah aziweke kaburi zao kuwa miongoni mwa mabustani katika mabustani ya peponi, kama tunavyomwombea shekhe wetu aliyokuwa akisimama kwenye mimbari hizi miaka hiyo, kwa miaka mingi, kwa juhudi nyingi. Allah, tunakuomba ya Rabbal Alamina, jalie pepo ya Firdausi iweze kuwa ndio mafikio yake hiyo siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi akasema, almar'u ma'a man ahabba, Islam siku ya Kiyama atakuwa sambamba na yule ambaye ni kipenzi chake. Kimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapenzi ya ukweli, siku ya Kiyama utakuwa naye pamoja. Ukiwapenda maswahaba wa Mtume, siku ya Kiyama utakuwa nao. Ukikiuka ukakengeuka ukawapenda wengine katika wale Allah hawapendi miongoni mwa makafiri, siku ya Kiyama utakuwa nao. Almar'u ma'a man ahabba, mja siku ya Kiyama atakuwa pamoja na yule aliyempenda. Ninakuhusieni kwenye nyakati hizi ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kuitambua dini, hatuwezi kuielewa dini isipokuwa pale ambapo tutafata nyayo za wale waliotutangulia kunako dini hii, nikimaanisha maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuielewe dini sawa na fahamu sahihi ya wale waja wema waliotutangulia, kuanzia maswahaba mpaka matabiin mpaka matabi tabiin mpaka mashekhe waliokuja nyuma na mpaka mashekhe zetu ambao tulinufaika nao. Miongoni mwa wale ambao nimeona leo nimgusie, kwa sababu wako watu wanamchafua wakati Allah subhanahu wa ta'ala alishamridhia, wakati mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alishamridhia, naye si mwingine ni sahaba ambaye anajulikana kwa jina la Abdullah ibn Uthman ibn Amir al-Qurashi, kwa lakabu maarufu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, sahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, huyo ambaye anajulikana kuwa ni awwalu man aslama min ar-rijal, ndiyo wa kwanza aliyoingia katika dini ya Uislamu katika wanamume baada ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupata utume na kuanza kulingania. Wa kwanza aliyoingia katika Uislamu katika wanamume ni huyu Abu Bakri, wa huwa awwalul khulafai rashidin, na ndio wa kwanza katika makhalifa wane walioongoza Uislamu baada ya kufishwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambao Waislamu wanawajua yeye Abu Bakr, kisha Umar ibn Khattab, kisha Uthman ibn Affan, kisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Wa huwa awwalul asharata almubashirin bil janna, na huyu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, ukiwataja maswahaba 10 ambao mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi sahihi aliwabashiria pepo kwa majina, utamtaja huyu ndio wa kwanza katika hao 10 waliobashiriwa pepo. Na tofauti yake kubwa na wengine, lam yashrabu al-khamr wala yasjudu lisanamin qat, hata zama hajawa Muislam kule Maka, pamoja na kuwa Maka ilikuwa imechafuka, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu hakuwahi kunywa pombe katika maisha yake, wala hakuwahi kulisujudia sanamu. Na la nne, wa huwa awwalu man daa ila Allah. Ukiulizwa Muislamu mlinganiaji wa dini wa kwanza kuitangaza dini ya Uislamu, ukimtoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza wa mwanzo, awwaluhum, wa kabla yetu sote ni huyu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Allah akamtunuku huyu ambaye wanamchafua wenye kumchafua, Allah akamtunuku akamjalia Fa aslama ala yadayhi khamsa min al-ashara al-mubashirina bil janna, Allah akamtunuku watano katika wale 10 waliobashiriwa pepo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja baada ya mwingine waliingia kwenye dini ya Uislamu. Yeye ndiyo sababu amewalingania, na sote tunaijua hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema Mtume, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaum alqiyama wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'ah fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yaum alqiyama. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ambaye akizungumza mtume sio story isipokuwa ni ufunuo na ni wahi kutoka kwa Allah. Anasema atakayetenda jambo lizuri ndani ya dini ambalo dini imeliruhusu lisilokuwa uzushi, anapata thawabu za kutenda tendo hilo na anapata thawabu sawa na idadi ya kila ambaye atakayelitenda tendo hilo mpaka siku ya Kiyama. Yani kwa lugha nyingine, gisi na wao wataenda wanafundishana, ile idadi yote italijua tendo hilo, idadi ile ile ya thawabu ya wale watu watalijua, itamimina zile thawabu kunako mzani wako wa mema mpaka siku ya mwisho. Sasa huyu watano katika 10 waliobashiriwa pepo, yeye ndiyo sababu aliwalingania mmoja baada ya mwingine, wakawa wameingia katika dini ya Allah, na wao ni katika maswahaba wakubwa miongoni mwa 10. Na hao watano, wa kwanza ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, pamoja na Talha ibn Ubaidullah, Mungu amridhie, pamoja na Saad ibn Abi Waqas, Mungu amridhie pia, pamoja na sahaba Az-Zubair ibn al-Awwam, Mungu amridhie, na watano ni sahaba maarufu Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhum jami'an, Allah warizie wote watano hao. Na la tano, wa huwa amman udhiya wa huwa awwal man udhiya ba'da Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hatta kharaja min Makkah muhajiran ila Habasha. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ni wa kwanza ambaye kwa ajili ya dini ya Uislamu, hii dini ambayo leo inachezewa, hii dini ambayo mimi na wewe tumeipata bila juhudi, hii dini ambayo wengi hawajui thamani yake, hii dini ambayo wengi hawataki kujifunza, hii dini ambayo wengine wakipewa nafasi ya kusimamia wanaigeuza kuwa dili, hii dini ambayo hakuna kitu cha thamani tunachokimiliki kwenye uhai wetu kama huyu Uislamu wetu. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam fa idha ibtaghayna al'izzata adhallana Allah, kama alivyosema Umar ibn Khattab, Allah mridhie, sisi utukufu wetu, heshima yetu ni ndani ya dini ya Uislamu. Wakati wote Waislamu mtakengeuka mkatafuta heshima kwenye njia zingine kinyume ya ndani ya dini, mkafikiria kwamba mkiwa na mali mtaheshimika, mkiwa na vyeo serikalini mtaheshimika, mkiwa na idadi kubwa ya wake na watoto mtaheshimika, mkashindwa kutafuta heshima kunako ndani ya dini, Allah atatudhalilisha. Allah tulindie heshima zetu. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu walimkera wakamuuzi zama za Maka, akaamua kuwapisha katika mji wa Maka yeye na idadi chache ya maswahaba. Wakati huyo mimi na wewe hatujajua kama tutakuwa kwenye mgongo wa ardhi. Akakimbilia katika mji wa Habasha ambao ni Ethiopia, Afrika. Wa huwa arjaul ummati imanan. Na la sita, huyo Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana wenye kumchafua wamchafue, watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Wale watu wenye tabia akitajwa jina wanasema lanatullah alaihi, Allah mwenyewe atakuwa msimamizi siku ya Kiyama, atampambania. La nashuku fi dhalik, wala hatuna shaka na hilo. Huyu Abu Bakri Mtume Muhammad sallama, kwenye hadithi sahihi Mtume alionyesha kwamba huwa arjaul iman, yeye ndiyo imani yake Abu Bakri inatushinda sisi wote. Akayazungumza maneno ya busara Mtume akasema, la udhiya imanu Abi Bakri fi kifati fi mizan, laiti ikichukuliwa imani ya Abu Bakari mmoja, imani yake ikawekwa kwenye kisahani, kwenye mzani, mkono wa kulia, wa iman baqiyatu ummati Muhammad ma ada rasuliha, na imani ya umma wa mtume wote, tukitoa tu mtume peke yake akakaa pembeni, wengine wote kuanzia Umar mpaka Waislamu watazaliwa mwisho kabla ya kiyama, ukakusanywa uimani wetu wote mkawekwa kwenye ule mizani, Mtume anasema la rajaha imani Abu Bakr, imani ya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu moja itatushinda sote uzito. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alamu sahaba wal umma wa azkahum ba'da nabiyiha. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu anajulikana kuwa yeye ndiyo mwenye elimu kwenye zama zake. Hakuna sahaba hata mmoja alikuwa anamshinda elimu, hakuna sahaba hata mmoja alikuwa anamshinda uchamungu, hakuna sahaba hata mmoja alikuwa anamshinda kujikurubisha kunako sheria yake Allah. Wanazungumza wao maswahaba wakisema kwamba kana yaqdi wa yufti bihadrati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa yuqirru. Alikuwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu zama za Mtume anafutu maswali na wakati mwingine anakata kesi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ndiyo Abu Bakr amepatia. Bal hata kwenye vikao vya elimu alikuwa Mtume anapokuwa anatoa mawaidha, akiuliza maswali au akitaka fikra kunako shura, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwanzia Abu Bakr, na mara nyingi alikuwa anachukua fikra ya Abu Bakr, isipokuwa ikija aya imeteremka inayokuja kupinga ile fikra ya Abu Bakr, kuonesha kwamba hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alimfadhilisha na akamsogeza. Anazungumza sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu akithibitisha haya, anasema kana Abu Bakrin a'lamuna, alikuwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ndiyo mwenye elimu kuliko sisi. Na ukitaka uyaelewe haya, zingatia hizi nukta ambazo ni tano na ni nyepesi sana. Lam takhtalifu al-ummati fi asrihi illa fassalaha, zama zake baada ya kufishwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhtilafu ilitokea maswahaba, ikhtilafu ilitokea Muislamu, na walikuwa kibaru swahaba wako, maswahaba wakubwa walikuwa wapo, lakini Abu Bakri kwa elimu aliyokuwa nayo na kwa uchamungu aliyokuwa nao aliwarudisha kwenye usawa, akawaweka sawa. Miongoni mwa hayo, kila msomi wa dini anaelewa kwamba Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu yeye ndiyo aliwabainishia maswahaba kwamba mtume amekufa. Baada ya kuwa mtume alifishwa, Abu Bakri hayupo, na wakaanza kuchanganyikiwa. Baadhi wanasema ameenda kuchukua wahi kama alivyoenda Musa siku 40, na wengine wanasema atakayesubutu kusema mtume amekufa na mkata kichwa, na hiyo ilikuwa ni kauli ya Umar ibn Khattab, na wengine wanasema haiwezekani, mtume yuko anachukua wahi, mtume hawezi kufa. Lakini Abu Bakr alipofika akaingia, kwa sababu mtume alifia chumbani kwa binti yake mama yetu Aisha, na yeye kama mkwe, na chumbani mle ni chumba cha binti yake, ana haki ya kuingia. Akaingia akamfunua mtume, akambusu kwenye bapa la uso, kisha akatoka akawaambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa. Na maswahaba kwa sababu walikuwa wanamheshimu, akawaambia inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul anna al-anbiyaa yudfanuna haythu yamutun, nilimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai kwamba mitume wote huwa wanazikwa pale walipofia. Wakalifata hili, na ndiyo sababu ya yeye kuzikwa katika chumba kile kile cha Aisha aliyofia emo. Hii pia ni Abu Bakar aliwarudisha kwenye mstari. Bali sio hilo, istakhlafahu rasulu ala salat allati hiya amudu din. Kila msomi wa dini analielewa kwamba alipoumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi abi wa umi, mzazi wetu huyu, sala moja ambayo ilimpelekea mtume akashindwa mpaka kusalisha, akazirai zaidi ya mara tatu, na kila akishtuka mtume alikuwa anauliza swali limoja, asalla nas, watu wamesali? Wanamjibia, wanamwambia la ya Rasulullah, hum yantadhiruna, bado hawajasali, wanakusubiri. Mtume anajitahidi kama mwanamume, lakini afya ikubali, homa kali, moto mwingi kwenye mwili wa mtume, jasho linamfumuka, anajitahidi lakini anazimia zaidi ya mara tatu. Kila akiuliza asalla nas, na ilikuwa ni sala ya Isha, wanamjibia wanamwambia la ya Rasulullah, hum yantadhiruna, bado wanakusubiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa ruhusa mtume, maswahaba wao, miongoni mwa maswahaba Ali bin Abi Talib yupo pale, Umar ibn Khattab yupo, Uthmani yupo na wengine wengi, lakini mtume akasema murru Aba Bakri falyusalli binnas, mwambieni Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu awasalishe watu. Huyu ambaye mtume alimridhia akampitisha awasalishe watu, Ambayo sala kila Muislamu anaelewa ndiyo nguzo nyeti katika nguzo tano za Uislamu. Ukiacha kusali wewe ni kafiri. Mtume anampitisha asalishi. Unakuja wewe leo, subhanallah, eti akitajwa unasema laanatullah alayhi. Una magomvi gani na Abubakar? Kakufanya nini? Akapita huyu akawasalisha Waislamu. Bali sio hili tu ndugu zangu Waislamu, kila msomi wa dini, na ni imani yangu kila Muislamu anayefuata madarasa anaelewa ya kwamba hija kama nguzo ya tano ya Uislamu, hija ilifaradhishwa mwaka wa 8 wa Kiislamu, kwa lugha nyingine mwaka wa 630 katika hii miaka ya kizungu tunaita mwaka wa 8 ndio hija inafaradhishwa. Hija ya kwanza kwenye ummati Muhammad Islam ya kwanza ilifanyika mwaka wa 9, kwa lugha nyingine mwaka wa 631. Mtume hakwenda kuhiji hija ya kwanza, lakini Mtume akamteua Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ndio aongoze maujaji. Huyu aliopewa nafasi ya mtume wetu, na alipewa nafasi ya kuongoza hija na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaiongoza hija. Leo wewe hata ukimchafua hakuna chochote utapunguza kunako yale aliyoyatanguliza. Hayatuhu kulluhu lillah. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, maisha yake yote, wallahi thumma wallahi, maisha yake yote yalikuwa ni kwa ajili ya dini, ni kwa ajili ya dini. Ukisoma historia ya Abu Bakr, toka alitoka Maka akahamia Madina na Mtume, hakutokaga Madina isipokuwa kwa moja miongoni mwa sababu tatu. Ima anatoka Madina anaenda umra, hija ndogo, au anatoka Madina anaenda hija kubwa, au anatoka Madina anaenda kupigana jihadi. Hakurudi kutoka Madina baada ya kujua umuhimu wa Madina, yuko kwenye dini. Bal riziki yake yote, mali yake yote aliyokuwa nayo, kila Muislamu anajua kwamba Abu Bakr aliitoa fi sabilillah, hakuacha chochote. Anasema mama yetu Aisha, alipofishwa Abu Bakri hakuacha hata kingorongoro kimoja kunako nyumba yake. Allah amrizie Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, yeye na masahaba wenzake na wote miongoni mwa Waislamu watakaokuwa tayari kufata mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, katika yale aliwashinda wengi, akwa sahaba pamoja na wembamba aliokuwa nao. Abu Bakr alikuwa ni mwembamba sana kimwili, kiasi ambacho imepokelewa alikuwa hata akifunga kikoi chake kwa sababu ya wembamba hakikamati vizuri katika kiuno chake. Akitembea analazimika kushika ng'ambo moja ya upande ili kisiporomoki. Alikuwa akishika hivi anapotembea, ng'ambo ya pili kinakuwa kinavuka jicho la mguu. Alipomsikia mtume wetu Muhammad sallam, mtume anasema kullu ma tahta alka'baini fahuwa fi nar, kila mwanaume yeyote anayevaa nguo ya chini, iwe suruali, iwe kanzu, iwe jogging, ikivuka jicho la mguu ukarizia kuivaa hivyo hivyo, mtume anasema mafikio yako ni motoni. Abubakar aliposikia hiyo akaingiwa na oga, akaenda kujishtaki kwa mtume, ameshikilia kikoi chake ili hali ng'ambo moja inavuka. Akamwambia, ya Rasulullah, inna ahada shakai izari yastarhi, ewe mtume wa Allah, hakika ng'ambo moja kikoi changu inavuka jicho la mguu, na ufia na mimi nisi miongoni mwa hao watakaoipata adhabu ya Allah. Mtume wetu Muhammad ambaye anawajua maswahaba zake akamwambia, anta anta ya Abubakar lasta mimman yasna dhalik, wewe haumo miongoni mwa wale wanavaa virefu kwa kiburi, kwa kupinga amri yangu, kwa kujiona. Wewe haumo, wewe haumo, hata kama inavuka wewe uko sawa. Haya ni majibu mtume anampa Abubakri, anta, sio antum. Sisi hapana, sisi ni ile ile ya mwanzo, kila mmoja achunge nguo yake, ikivuka chini, kesho mbele ya Allah utaingia jikoni. Allah atupambe kwa ucha Mungu. Abubakar alikuwa na nguvu pamoja na wembamba wake kwenye vita vya Uhudi. Maswahaba wengi walikufa, maswahaba wengine walikimbia, Lakini Abu Bakr hakukimbia, bali inapokelewa kile ilikuwa vita ikipamba moto sana, alikuwa yeye anamsogelea Mtume akitaraji kwamba kama itatokea Mtume akauawa kwenye vita, basi wamwanzie yeye kwanza kabla ya kumuua Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Walaysa min as-sahabati man aslam, na kubwa ambalo Allah alimjalia, ambalo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nijalie na mimi na nyinyi tulipate. Abu Bakr alijaliwa na Allah, akajikuta yeye Abu Bakri na mke wake na watoto zake na wajukuu zake wote walikuwa ni Waislamu. Alafu kubwa zaidi ambalo hatutolipata mimi na nyinyi, yeye na mkewe na wanaye na wajukuu zake walimdiriki mtume wetu Muhammad, jambo ambalo hata maswahaba wengi hawakulipata. Na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu anajulikana ya kwamba kwenye mambo ya kheri alikuwa hana mfano, aliwashinda maswahaba wenzake kwa namna alivyokuwa amejitolea, kiasi ambacho imethibiti kwenye hadithu sahih, siku moja mambo ya kheri manne yalimkusanyikia yeye Abubakari mtu mmoja. Mtume amemaliza kusalisha sala miongoni mwa sala tano, anawageukia maswahaba anawauliza maswali manne, limoja baada ya lingine. Maswali yote manne majibu yakamkusanyikia Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Hadithi inajulikana. Mtume aligeuka akawauliza, man asbaha minkum swaiman, kwa ni mida ya asubuhi, nani kati yenu leo ameamka yuko na nia ya kushinda na swaumu? Maswahaba wanatazamana, na haikuwa Ijumatatu wala Alhamisi. Abubakar akasema, ana ya Rasulullah, mimi nimefunga, nimeamka na swaumu. Kisha Mtume akauliza swali la pili, man tabi'a janaza minkum, nani miongoni mwenu leo alienda kuzika? Abubakar akasema mimi ya Rasulullah. Na Madina zama zile wanazika karibu Bakiatul Gharqad. Kisha akauliza la tatu, man aada minkum maridan, nani siku ya leo ameenda kutembelea mgonjwa? Abubakar akasema mimi ya Rasulullah. Kisha akamalizia la nne, Mtume akauliza wa man at'ama minkum miskinan, nani miongoni mwenu siku ya leo amemlishiliza japo maskini mmoja? Abubakar akasema ana ya Rasulullah, wallahi thumma wallahi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wala ijtama'at fi mri'in illa dakhala aljanna. Mambo hayo manne yakimkusanyikia Muislamu yoyote yote kwa pamoja kwa siku moja, huyo ni mtu wa peponi. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja jitazame, jifanyie control, mtizame kama na wewe hayo manne yalisha kukusanyikia yote kwa siku moja, na kama utakuta ni hivyo, ihmad rabbak, mshukuru Mola wako, na kama itakuwa haujayapata mlilie Allah subhanahu wa ta'ala kuwafikisha kuwekewe pesi, uwe miongoni mwa wale ambao wanajikita kunako ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumtake Allah msamaha, ndugu zangu, tuna mengi tunamkosea Mwenyezi Mungu. Laiti ingekuwa madhambi yanaonekana, labda tungekimbiana. Tumtake Mwenyezi Mungu msamaha, yawezekana ikawa ni muda ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe na kuwarehemu waja wake. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala almabu'uthi rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ina hadithi na sahaba kiramu watakasifu na wote miongoni mwa wale watafuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, ninamaliza nikikuhusieni bila kuisahau nafsi yangu ya kwamba Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alimpenda sana. Mtume alimpenda Abu Bakri kuliko swahaba mwingine yoyote wa kiume, kuliko swahaba mwingine yoyote wa kiume. Mmoja miongoni mwa maswahaba ambaye ni swahaba Amru ibn al-As radhiyallahu anhu, siku moja alimuuliza Mtume na maswahaba wengine wapo, akamwambia ya Rasulullah, ayu nnasu ahabbu ilaik, ni mtu gani unayempenda sana, ahabu, unayempenda zaidi kuliko wengine?
Qala, Mtume akasema Aisha radhiyallahu anha, ninampenda sana mke wangu Aisha, katika wake zangu wote ninampenda Aisha zaidi. Qultu, huyu sahaba akamuuliza Mtume akasema min arrijal ya Rasulullah, nimekusudia katika wanamume nani unampenda zaidi kuliko wote? Qala abuha, Mtume akasema baba yake na Aisha ndio nampenda zaidi kuliko wote. Amr ibn al-As akatamani na yeye apate nafasi, akasema tena thumma mani ya Rasulullah, kisha nani? Akitaraji labda ataambiwa yeye. Mtume akasema thumma Umar, baada ya Abubakari nayempenda wa pili ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Usia wangu kwenu bila kuisahau nafsi yangu, Mtume amempenda Abubakari mapenzi ya kweli na ameyadhihirisha. Kama tunampenda Mtume, tumpende huyu ambaye Mtume alimpenda, ambaye ni Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kila akitajwa tumtakie radhi kwa Allah, na ukisikia mtu anamchafua muongoze, mkataze, mwambie acha kufanya hivyo, unaweza kupatwa na likubwa katika dunia yako kabla ya akhera. Allah awaridhie maswahaba wa Mtume na aturidhie Waislamu wote. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amri Allah wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai al-arba Abi Bakri wa Umara wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kafarata wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma alif bayna qulubil mu'minin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم بارك لنا في أعمارنا وأعمالنا وأموالنا وأزواجنا وأمهاتنا وذرياتنا وأيتامنا يا رب العالمين، واجعلنا مباركين أينما كنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.